Mechi imemalizika, lakini ikiwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri mgumu, kwa sababu ni mechi ya mzunguko wa mwisho na kila timu inahitaji kupata alama. Nafasi za hizi timu zote mbili ilikuwa lazima zitengeneze pressure kwenye mabenchi ya ufundi, lakini na timu zenyewe kwa ujumla wake. Yanga nafasi ya pili, Namungo nafasi ya 10 na alama 35. Licha ya kwamba Yanga na michezo mingi na Namungo na michezo michache. Kiufundi timu zote ni kama zimecheza mpira ambao unataka kufanana. Moja ni kwa sababu Namungo wamecheza kwao, lakini wakiwa wanachukua tahadhari kubwa. Na tahadhari ya kwanza ilikuwa ni slow down mchezo, wacheze taratibu iwe rahisi kutekeleza mipango yao, kitu ambacho kimeonekana dhahiri first half. Hawakufika golini hata mara moja, walikuwa wanajaribu kushambulia nje ya penalty box. Na Yanga kwa kufanya hivyo, Namungo kwa kufanya hivyo, Yanga wakajikuta nao wanaingia kwenye mtegule, mpira ukawa ni wa kasi ya kati au semi speed ama economy speed, kitu ambacho kimefanya mpira umeonekana kupooza, licha ya kwamba ufundi wa wachezaji idara walikuwa wanaonekana kimpira wako vizuri, lakini kimbinu, kwa maana ya timu kucheza group play, hawakuwa vizuri sana, kwa sababu mpira umekosa pace, na hivyo mashambulizi yalikuwa ni machache kwa timu zote mbili. Yanga ilikuwa ni mengi, lakini hayana madhara, Namungo alikuwa ni machache pia hayana madhara, alikuwa anaishia kwenye ukuta wa mwisho wa Yanga. Lakini kubwa, timu zote zimecheza mpira ambao ni compact, walikuwa wanaanzia katikati kutengeneza mashambulizi kwenda mbele. Mwisho wa siku wakacheza vile mpaka mwisho. Baada ya kufanya sabu, Yanga akafikiria kwamba kuongeza pace, apate watu wanaweza kwenda na acceleration kubwa kwenye flanks, kwa maana amuingize mtu kama Ditro Mchimbi ambaye ana speed, akampeleka flank moja. Kisira anajulikana ni mtu mwenye kasi, akae flank nyingine ili kutengeneza muondoko mkubwa. Akamuuliza Yacouba Songne ndani ya kiwanja, kwa maana striker nambari 1 akisaidiana na Saido, nyuma yake akiwa Fitoto. Lakini kitu ambacho hakikuwasaidia sana, kwa sababu mipira ilikuwa inakwenda haikuwa ni rafiki sana, kwa maana wafanye conversion na connection ndani ya penalty box. Na backline ya Namungo ikawa smart, hasa fullbacks hawakuweza kuwapa nafasi washambuliaji wa Yanga wa drive mipira kuingia kwenye penalty box. Kwa hiyo bado mpira ukaendelea kuwa 50-50 kwa maana ya ulinzi nje ya penalty box kwa timu zote mbili, regardless walitofautiana kwenye idadi ya zile frequency za kwenda kwenye final third.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kutoka sare. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini Mwenyezi Mungu na matokeo yake, sisi na matokeo yetu. Basi kutoka sare kama hivi tunashukuru alhamdulillah, tumetoka sare point moja point moja moja. Lakini mechi ya kwanza sisi kushinda hawezi kupata kuweka juu zaidi kwa matokeo kupata ubingwa. Haja kata tamaa, tunazidi kupambana. Ugumu ulikuwa kwenye kufunga tu, lakini mwalimu kashaona zaidi, basi anaweza kufanyia marekebisho katika kufunga, basi mechi ijayo tutaweza kupata pointi 3. Ndio maana kwamba mechi ilikuwa ngumu, wenzetu sisi tuna plani yetu, lakini wenzetu wanakuja na plani ambayo wanakuja na wao, basi naweza kufanya kuiana kuweza kupata kwa mgumu zaidi, lakini tunashukuru hajaweza kufunga, tumepata pointi moja. Mimi yote tukacheza naye, basi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu wote ni wachezaji, tumesajiliwa katika timu. Mwalimu atakayeona mzuri anaweza kusaidia timu na kupangwa.
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama. Ilikuwa mechi nzuri kwa pande zote mbili, ilikuwa open, tunajaribu kushambuliana sote, sio? Lakini mechi ambayo ilikuwa na discipline kwa timu zote mbili. So tumedominate mpira kuanzia first half, second half. Nafikiri tumetengeza nafasi kuliko Yanga, hatukuweza kuzitumia. Ndio mpira, sio? Nafikiri fair result. Kabla ya mechi iliyopita najaribu nilisema fatigue inaanza kupotea, sio? Fatigue inaanza kupotea, tunarudi kwenye game, tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili kuondoka katika sehemu ambayo sio salama, na of course inatia moyo, sio? Inakupa matumaini kwamba next game unaweza kupata matokeo. So naona tunaendelea kulingana na mechi za mbili tatu zilizopita na hii tuna progress.
Kama kuna mchezaji mwenye wakati mgumu katika kikosi cha Yanga basi ni Michael Sarpong ambaye ameonekana kutokuaminika ama kutokuaminiwa na kelele ambazo zilikuwa zikipigwa kuashiria kwamba atolewe au nafasi yake achukue mtu mwingine katika mchezo dhidi yao na Namungo ambao walikuwa Yanga ugenini kule na wametoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa liko vipi vipi hili ama mambo yako vipi, nitakufahamisha hapa kuhusiana na kila kitu ambacho kiliweza kuweza kuendelea kule Ruangwa mkoa wa Lindi katika uwanja wa Majaliwa, Namungo ambao ndo wanaotumia uwanja wa nyumbani. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na ni ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana Wote kuweza kufahamu ni kipi ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Mambo ni mengi sana na ligi ndio hivyo inaelekea ukingoni, ligi inaelekea kuweza kumalizika. Nasikia mnyama amechabangwa kule Afrika ya Kusini, ameshindwa kuweza kutamba mbele ya Kaizer Chiefs. Sasa huo sio mjadala wetu sana. Mjadala wetu ni kuhusiana na matokeo ya kule Ruangwa na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kama kuna mchezaji ambaye ana wakati mgumu kama ambavyo nilivyosema pale mwanzo, basi ni Michael Sarpong ambaye alionekana kupwaya kabisa kwenye mchezo dhidi yao na Namungo na kuwapelekea mashabiki kuweza kupiga kelele kwamba atolewe au aondolewe kwenye nafasi ambayo alikuwepo, na ikaonekana kwamba hakuwa na msaada kabisa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na ndio maana kelele zilikuwa ni nyingi sana. Mchezaji huyo raia kutokea nchini Ghana ambaye alianza sambamba na Yacouba Songne, lakini licha ya kazi nzuri iliyofanywa na Tuisila Kisinda na Saido Ntibazonkiza kuweza kuwalisha mipira washambuliaji hao, lakini walishindwa kuweza kupachika mabao au walishindwa kuweza kufunga. Sarpong ndio aliweza kuongeza hasira zaidi kwa mashabiki wa Yanga, kwani aliongoza kwa kupoteza pasi na kupokonywa mpira kirahisi, jambo ambalo wanaamini kwamba limewakosesha Yanga ushindi kwa kipindi cha kwanza. Yaani kama Michael Sarpong ndiye ambaye amewanyima ushindi Yanga katika mchezo huo ambao waliweza kukutana na Namungo. Licha ya Yanga walifanya mashambulizi mengi sana langoni mwa Namungo, lakini mipira mingi ilikuwa ikifika kwa Michael Sarpong ilikuwa ikichukuliwa na timu pinzani, hivyo mashabiki kushindwa kuvumilia na kuanza kupiga kelele kwamba aondolewe ama atolewe nje ya uwanja na nafasi yake iweze kuweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Mashabiki wameonyeshwa kutokuridhishwa kwa mara nyingine tena na kiwango cha Michael Sarpong kwenye mchezo huo, na ukitazama kwenye baadhi ya michezo ambayo Yanga amekuwa akiicheza bado ameendelea kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, licha ya kwamba wadau wengi na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Michael Sarpong anahitaji kuweza kupumzishwa na nafasi yake kuweza kupewa mtu mwingine ili pengine inaweza kumsaidia kuweza kumrejesha katika hali ya mchezo, kwa sababu anaonekana sasa hivi ameshakwisha kuweza kupoteza ile ari ya kuweza kupambana kutokana na pressure hizi za mashabiki na namna ambavyo amekuwa akimpigia kelele na hizo taarifa za kutokuridhishwa na kile ambacho anakuwa anakionyesha. Kwa hiyo huenda Michael Sarpong akawa hana muda mrefu sana katika kikosi cha Yanga endapo ataendelea na mwendo huu au kama itaendelea kuwa hivi, maanake ni kwamba huenda Yanga wakaamua kuweza kuachana naye na kuweza kutafuta mbadala au kuweza kumtafuta